Na kila nchi duniani hapa ina utaratibu wake na sheria zake ambazo huwa zinafuatwa na kutekelezwa na watu wanaopatikana ndani ya nchi hiyo. Lakini leo nitajaribu kukupa baadhi ya sheria ama taratibu zilizowekwa kwenye baadhi ya nchi na maeneo mbalimbali duniani kwa ajili tu ya swala zima la mahusiano ama kwa ajili ya swala la kimapenzi. Najua yatakustaajabisha kweli kweli. Kikubwa wewe ungana nami ili uweze kuyajua mambo haya yatakayokustaajabisha kuhusiana na mapenzi. Tukianzia nchini China, wanawake hawaruhusiwi kutembea ndani ya chumba cha hoteli wakiwa uchi isipokuwa wakiwa bafuni pekee. Nchini India, kubakwa kwa sababu ya kukataa kutoa unyumba haichukuliwi kama ni ubakaji na mtuhumiwa hawezi kushtakiwa kokote kwa mujibu wa sheria zao nchini India. Lakini Hong Kong wao wanasema nini kuhusiana na sheria za mahusiano? Mke anaruhusiwa kisheria kumuua mumewe endapo atamsaliti, lakini amuue kwa mikono yake mwenyewe, wala asitumie silaha yoyote itakayomsaidia kwa ajili ya kukamilisha mauaji hayo. Kwa upande wa Tanzania, basi nafikiri wanaume wengi wangeuliwa na wake zao. Nchini Lebanoni, wao wanasema kwamba wanaume wanaruhusiwa kisheria kufanya mapenzi na wanyama, lakini wanyama hao wawe wa jinsia ya kike. Na huko Washington kuna sheria inayokataza kufanya mapenzi na mtu ambaye ni bikira katika mazingira yoyote yale, hata kama usiku wa harusi yenu. Nchini Bolivia, katika mji wa Santa Cruz, utaadhibiwa chini ya sheria kwa wanaume kufanya mapenzi na mwanamke na mtoto wake wa kike. Yaani huku Uswahilini tunaweza tukasema wale vijana waliozoea kula kuku na mayai yake, basi utaadhibiwa kwa mujibu wa sheria inayopatikana nchini Bolivia katika mji unaoitwa Santa Cruz. Nchini Colombia, katika mji wa Cali, wamama wanatakiwa kisheria kuwaangalia watoto wao wa kike wanapopoteza bikira zao usiku wa harusi yao kuisha, na kama utakiuka jambo hili lazima utashtakiwa. Ingawa hii sheria inaleta shida sana, kwani kuna kesi nyingi za wamama kutembea na vijana waliowaoa mabinti zao, tunaweza tukasema wakwe zao. Lakini kule Florida nchini Marekani, wanaume hawaruhusiwi kabisa kubusu matiti ya wake zao. Na huko California unaruhusiwa kisheria kutumia kondomu unaposhiriki tendo la ndoa na shetani, na huruhusiwi kwenda kavukavu, na ikibainika utashtakiwa. Lakini wao wanaamini kwamba mashetani wapo na wanaishi nao. Wanasaikolojia wa nchi ya Bahrain hawanaruhusiwa kumwangalia mgonjwa wa kike sehemu zake za siri kwa kupitia kioo tu, na wala si kutazama kavukavu kwa macho. Hii bwana, unapokwenda hospitali kwa ajili ya matatizo mbalimbali labda ya uzazi, daktari anaruhusiwa kutazama kwa kutumia kioo na si kutazama live live. Kuna sehemu inaitwa Oblong, huruhusiwi kufanya mapenzi wakati unawinda au kuvua samaki. Kuna sehemu nyingine inaitwa Oregon, ni kinyume cha sheria kwa mwanaume kutoa laana wakati wakifanya tendo la ndoa, kwani wanaamini kufanya tendo la ndoa ni kitendo cha furaha sana. Huko nchini Uruguay wao wanasema kwamba mwanaume anaruhusiwa kumuua mkewe kama atamsaliti. Na nchini Hungary katika mji wa Budapest huruhusiwi kufanya tendo la ndoa wakati taa zimewashwa. Huko Loa ni ukiukwaji wa sheria kwa wanaume wenye mustachi kumbusu mwanamke hadharani katika jumuiya. Na huko Colorado ni kinyume cha sheria mwanaume kumbusu mwanamke aliyekuwa amelala. Huko Minnesota huruhusiwi kwa wapenzi kulala uchi, lazima wao wamevaa kitu chochote. Na huko Alabama wanasemaje? Ndoa ya ndugu wa damu mmoja inaruhusiwa kwa mujibu wa sheria zao. Na nchini Indonesia ukibainika unajichua, yawezekana utaenda jela kwa miezi 32. Hizi ni sheria za ajabu kweli kweli zinazohusisha masuala ya mahusiano katika nchi tofauti tofauti na miji mbalimbali duniani. Vipi kuhusiana na Tanzania? Sheria zipi ambazo unahisi ni sheria za ajabu kweli kweli? Tumeziona na tumezisikia baadhi ya sheria ambazo zinatekelezwa kuhusiana tu na wanaume wanapojaribu kukiuka masuala mbalimbali ya kimahusiano. Kwa mfano, huruhusiwi kujihusisha na mahusiano na mwanafunzi, na jambo lingine, huruhusiwi kumpa ujauzito mwanafunzi. Na zipo sheria nyingi mbalimbali ambazo sheria hizo zinakuwa zikitekelezwa na zikiwaogopesha watu wengi sana. Lakini huko kwa wenzetu sheria zao ni za ajabu kweli kweli.